Yanatangulia kabla ya mbeba maono. Kuna statement inasema vision is older than a visionary. Maono yana umri mrefu kuliko mbeba maono mwenyewe. Yaani maono yametangulia kabla ya mbeba maono. Kwa kinachoanza kujulikana ni maono. Kinachoanza kutambulikana ni kusudi. Kinachoanza kutengenezwa ni kusudi, purpose, destiny. Kinachoanza kutengenezwa ni kusudi. Kwa hiyo ndani ya Yeremia kilichoanza kujulikana sio Yeremia, lilianza kujulikana kusudi. Ndio maana Mungu anasema kabla sijakuumba nalikujua. Lilijulikana lile ambalo liko ndani ya Yeremia, sio Yeremia mwenyewe. Manake Mungu anatengeneza kusudi, alafu agenda ni kwamba nani anaweza kuliishi ili kusudi. Then unatengenezwa, unakuja kuliishi kusudi. Kusudi linatangulia kabla mtu aliyelibeba. Manake kusudi lina umri mrefu kuliko wewe uliyelibeba. Na kwa sababu hiyo kusudi linajua njia, linawajua watu kuliko wewe unavyowajua, linaijua dunia kuliko wewe unavyoijua, linazijua hatua unazopitia kuliko wewe unavyopita. Na siku zote anayeongozwa na kusudi alilonalo ndani hawezi kupotea. Ni kwa sababu kusudi linajua njia sahihi. Ukiona mtu amepotea, huyu anataka kuliongoza kusudi na sio kusudi kumongoza mtu huyo. Kanisa, mkinielewa hamtarudi vile mmekuja. Ukimwona mtu anasuasua, ukimwona mtu hajui njia, ni kwa sababu anataka kwenda yeye kwanza kabla kusudi kwenda. Thamani yako ndani. Mungu alitengeneza hilo kusudi, ndio kitu tunaita thamani. Mungu aliweka a potential. Understand your potential. Mungu ameweka kitu cha thamani ndani yako, alikitengeneza kwanza, halafu akaruhusu wewe uje ukiishi. Na kwa sababu hiyo, wakati Mungu anatengeneza hilo kusudi, wewe haukuwepo. Kwa kuna majadiliano kati ya kusudi na Mungu. Kusudi wanajuana na Mungu na sio wewe. Yaani wewe unafuata maelekezo ya kusudi na kusudi linafuata maelekezo ya Mungu. Come on somebody, can you understand? Yaani kusudi na Mungu they are partner, wanaelewana kwa sababu lililoanza kutengenezwa ni kusudi. Alafu wakati natengenezwa Mungu alikuwa akihojiana nalo hilo kusudi.